Ni MAFTUHI for Orphan Center, ni kituo ambacho kinalelea watoto yatima. Kituo hichi kinasimamiwa na Bi Fatma Ali. Kama mnavyoona, watoto hawa wanahitaji msaada, wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi, wanahitaji fomu za shule, wanahitaji mikoba, wanahitaji madaftari. Kwa hiyo kituo hichi kinahitaji msaada sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Haji Hamadi, ni mlezi miongoni wa walezi wa MAFTUHI Orphan Center kilichokuwepo njia ya Machui Kidimni. Kituo hichi kimeanzishwa na mama mmoja akiitwa Fatma Ali Maftuhi baada ya kufiliwa na mumewe. Jirani waliomzunguka wakamwona nafaa kushughulikia watoto, wakampa watoto wake, ndipo akaanzisha malezi haya rasmi akiwa na watoto watano. Mpaka sasa kina watoto 77 na vituo hivi ni viwili, kimoja kipo Kibele ambacho kina watoto 47 na hichi hapa kina watoto 30. Tunapenda kuwashukuru wote ambao wanatusapoti na pia tunapenda kuwakaribisha wengine wote ambao hawajawahi kufika, kuwafariji watoto hawa, kuwasaidia chochote, sabuni, michele, nini, mahitaji yote kama ya nyumbani, na watoto hawa wanahitaji hapa, kwa sababu hatuna mdhamini ambaye kila mwisho wa mwezi anatuletea kitu hichi rasmi. Tunajua again kujua saa kama kuna mdhamini mwisho wa mwezi anatuletea kitu. Hatuna, ni Waislamu, watu tu wenye wao wenye imani waloguswa na jambo kama hili ndio wanajitolea. Tunaomba mwenye uwezo wa kitu chochote anakaribishwa hapa kuja kuwasapoti watoto. Watoto wanahitaji mahitaji ya shule, ya nyumbani kama tunavyo makwetu tunavyofanya mahitaji yetu ya manyumbani kwetu na watoto wetu, na hawa pia wanahitaji hivyo hivyo. Tunapenda kuwakaribisha. Kwa mawasiliano zaidi ni 0773 65 76 43. Karibuni na Mungu atawabariki inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Fatma Ali Maftuhi, ni mkurugenzi wa kituo hichi cha MAFTUHI Orphanage. Mimi nimeanzisha kituo hichi mwaka 2017 nikiwa na watoto watano. Tokea niko katika mazingira ya, nilikuwa naishi Jang'ombe. Jang'ombe nikahama nikahamia Fuoni. Fuoni tukahama tukapata eneo Kibele. Kibele pale tumepata eneo, alhamdulillah, watoto wamekuwa ni wengi kutokana na vile nilivyoona wenzangu wengi wana mahitaji kama ninavyohitaji mimi. Yaani mimi ni mwanaharakati. Sasa katika sadaka nilizokuwa ninapata zile nilikuwa nazikushana na kuwapa wale wana kijiji pale kuwasaidia. Lile likawavutia, wakaniletea watoto wao ili niishi nao, na wao watoto pia walipenda kuishi na mie. Ndio maana nikaanza kutafuta usajili na Mwenyezi Mungu akanifungulia nikapata eneo kule Kibele. Alhamdulillah, mwaka huu ndo Mwenyezi Mungu atujalia, ametokea mfadhili mwingine akanipa nyumba na eneo hili lote hapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Yaani hapa pia nina watoto 30. Hawa watoto 30 wakubwa, saizi ya kati na wadogo. Lakini kama mnavyojua jambo hili ni la binafsi, si la serikali, tumejitolea tu sisi wenyewe. Kwa hivyo hatuna mfadhili maalum wa kutusaidia kama mahitaji ya chakula, labda mavazi, masomo, matibabu. Tunajitegemea sisi wenyewe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Waislamu na ndugu zetu wengine mbalimbali, wageni, wenyeji wa Zanzibar wanatusaidia, na kila linalomgusa neno hili akija hapa kuona watoto basi analeta misaada. Wito wangu kwa wenzangu wote tunaotaka kheri za Mwenyezi Mungu na kujua tunakokwenda, na tujue kama hili ni jukumu ni letu sote, si langu mimi tu la ulezi au kusaidiana. Kwa sababu mimi sina kazi isipokuwa nimejitolea kusaidia tu, na alhamdulillah nashukuru tokea mwaka nilokaa na watoto hawa tunaenda vizuri. Kwa hivyo yote naye atakayeguswa na hili inshallah, namba zangu za simu ni 0773 65 76 43. Jina langu ni Bi Fatma, napatikana sehemu zote mbili, kwa sababu mimi wiki nakaa huku, wiki niko kule kushughulikia haya maeneo. Kwa hivyo inshallah karibuni sana, mkono kwa mkono mpaka peponi inshallah.
Yoyote atakayeguswa na tukio hili, basi tunaomba sana afike katika kituo hichi cha Maftuhi for Orphan Center kilichopo Kidimni, kijiji cha Kitumba. Karibuni sana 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 sana.